Tunafahamu show mbili za Harmonize za Sweden na Canada zimekuwa cancel au tarehe imesogezwa mbele kutokana na vizuizi vya corona, lakini anaendelea na hatua yake Marekani ambapo Septemba 23, nazungumzia kesho, atakuwa na perform Las Vegas, na tayari Harmonize amekusanya kile ambacho kimekuwa cha kwake kutoka kule ambapo alikuwa anazungumzia Phoenix na kudondoka mpaka Las Vegas kwa ajili ya show yake hapo kesho. So tayari Harmonize yuko Las Vegas kwa wale mashabiki ambao walikuwa wakimsubiri kwa hamu kubwa. Septemba 23 ataperform hapo na Oktoba 1 ataelekea New York. So wale wote ambao tayari wana ticket zao ni time yao wao kuweza kwenda kumshuhudia Harmonize kipande cha Las Vegas. Nimekusogezea hapa baadhi ya matukio kupitia SamMisago TV ushuhudie vile ambavyo Harmonize ana flex na kuball kipande hiko hapo, safari nzima ya kutoka Phoenix mpaka alivyodondoka kipande cha Las Vegas, na ameingia gym kwa ajili ya kufanya mazoezi kadhaa, kujiweka sawa na vitu vingine kama hivyo. Unajua anajiandaa kwa ajili ya show na michongo mingine pia. So matukio ni haya hapa ya Harmonize kutoka kipande hiko hapo cha Phoenix kwenda Las Vegas, na utayashuhudia kupitia SamMisago TV. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hizi show mbili ambazo zimeahirishwa, lakini kuelekea show ya Harmonize ya 4 kipande cha Las Vegas, una nini cha kuzungumza? Upata nafasi ya kuzishuhudia show zake ambazo ameshakuzifanya hapo awali. Maoni yako ni muhimu sana pia. Ungependa kuiona collab na msanii gani kutoka pande hizo hapo ambapo yupo? Niandikie pia hapo kupitia SamMisago TV. Asante za dhati na nguvu ziende kwa DSTV. Wao ndio wanasimamia huu mchongo, na kupitia DSTV sasa hivi wanakuambia zigo kama lote. Fanya hivyo kujiunga na familia kubwa ya DSTV kwa kununua kingamuzi chako na jiunge na kifurushi cha DSTV Poa kwa shilingi 9,900 tu na kuweza kuenjoy burudani hii kubwa ya Zigo. Fanya hivyo kama pia sio mwanafamilia wa SamMisago TV, jiunge na familia hii kubwa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini turn on notification kwa sababu kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari.